Inaondoa maradhi, unaenda kukoga mpaka na wadogo tunatoa mbelekoni, tunawakosha maji chumvi. Wanakosha maji chumvi kwa sababu ugonjwa unatoka naondoka na kuna baharini.
Vitu hivyo vyote tumetupa na majanga mengi yanakuja. Ikija uchomaji wa nyavu huku zinatufika, ikija sijui kuja kupigwa na jeshi huku yanatufika, ikitokea corona huku yani mambo yote majanga yakija yanatufika. Lakini zamani tulikuwa tukifanya hivi mambo mengi yanatuepuka epuka.
Na kule katika koga mwaka tukisha kurudi tunarudi sote, hakuna kurudia nyuma. Mwenye kurudia nyuma anaambiwaje? Anageuka jiwe. Yale maradhi anaenda kuyachukua yote yale, yanamrudia yeye.
Ndipo asili ya zindiko la mji huu lilipokuwepo hapa. Hata wachawi hata wanga wakifika hapa wanarudi huko huko walikotokea huko, hawafiki huko kijijini kwetu. Sasa na hili ni zindiko. Kwa hiyo kila mwaka hapa ikifika siku ya Idi ya mwaka Kogwa tunakuja hapa tuna
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Kisiwa cha Mafia ni kisiwa kilichopo Tanzania bara, mkoa wa Pwani, wilaya Mafia, na ni moja ya miji ya kale iliyopo Tanzania bara. Na kisiwa cha Mafia kina kata 8 na tarafa 2 ambazo ni tarafa kaskazini na tarafa ya kusini. Lakini bado wakazi wa kisiwa cha Mafia wanaendeleza mila na tamaduni zao za zamani, hasa kwa upande wa tarafa ya kaskazini, kwa lengo la kuwajengea uelewa wa vizazi vyao walipotokea na wanakoelekea. Kijiji cha Bweni, kata ya Kanga, tarafa ya kaskazini, ni moja ya kati ya kijiji ambacho bado kinaendeleza tamaduni hizo. Moja ya tamaduni ambayo wanaendelea kuienzi na kuitunza ni Mwakakogwa. Na Mwakakogwa ni itikadi iliyoanza tangu enzi za zamani, na baadhi ya wazee wametoa ushuhuda na kufafanua kuwa yawezekana inaweza kufika zaidi ya miaka 100 na iliyopita tamaduni hiyo inafanyika hapo kijijini Bweni. Najua mnajiuliza ni nini Mwakakogwa? Mimi ni wajibu hivi, Mwakakogwa ni moja ya tamaduni ambayo hufanyika kila mwaka baada ya watu kumaliza mavuno ya kilimo cha mpunga katika kijiji cha Bweni na kufanyika hivi.
Mwaka kogwa tupo tukikoga, mwanzo tulianzia mikate, tuka michele, kisha tena tukatoka tukatimbua mikate, tunakwenda pwani, na aliko ikiwa saa 1 au saa 12 tunakwenda kukoga pwani. Tukifika tunaingia majini, tunapiga vijelejele, tunakoga wana tena wazee, tukiwapoka mule tunakonka moto, tunakokea wana wale baridi. Tukisha kukoka baridi tunatikanta mikate, mchele mikate yetu tunatafuna na viruruto na vicheko tena, tunakwambia msilinge nyuma, to safari tena. Mwanzo tukikimbizana, bui apata endo wake, tunakwenda mbio. Tipu ya pili tena tulikuwa tunafanya hivyo. Tukisha kula mikate tunakimbizana tunakwenda zetu nyumbani. Ndo mwaka kogwa. Na mwaka huu ndo huo mwaka kogwa, watu wamekwenda kutenda sadaka, wamekwenda zao mfalme ako komoni, wamezingua muji. Kisha kuzingua muji wanaume tena wanarudi kwa masaa yake mwaka kogwa huo. Kisha mwaka kogwa tunakwenda zetu majumbani. Lakini zamani ilikuwa tukipata mipunga kapu hili wanapenda mafurungu tele, mpunga kama na tatu unapata mpunga kama kapu kubwa hivi la pishi 5 au 6. Ukiwa mwana mmoja unapata kama kisaga au mpishi, unapita kila nyumba mwana kubenda. Lakini zamani ulikuwa na sherehe mwaka kogwa, ulikuwa na furaha, ukifurahisha tunakwenda mbio. Wanawake na wanaume unatizamiwa, unajulikana kwa saa ya kukoga, sio kama unakogwa tu. Inaondoa maradhi, unaenda kukoga mpaka na wadogo tunatoa mbelekoni, tunawakosha maji chumvi. Wanakosha maji chumvi kwa sababu ugonjwa unatoka naondoka na kuna baharini.
wetu hapa palikuwa ni mahali mashuhuri ambapo kwa stani ndo zindiko la mji huu lilipowekwa hapa. Zamani husuda yoyote ambayo anaikusudia mtu kuipeleka kijijini hapa ilikuwa haingii. Wenyewe wakishakusikia tu kuna jambo baya linakuja, basi wanakuja hapa wanasoma Qur'ani, kwa sababu ndipo asili ya zindiko la mji huu lilipokuwepo hapa. Hata wachawi hata wanga wakifika hapa wanarudi huko huko walikotokea huko, hawafiki huko kijijini kwetu. Sasa na hili ni zindiko. Kwa hiyo kila mwaka hapa ikifika siku ya Idi ya mwaka Kogwa tunakuja hapa tunasoma Qur'ani. Tukitoka hapo basi watu kuna maziara hapa tunasoma hitima. Tukitoka hapo watu wanaenda pwani kuoga kwa ajili ya kuoga mwaka kogwa, kusherehekea mwaka kogwa. Kwa vile jambo hili ni la asili, ni kama vile kuja kutia nguvu lile zindiko la mji lilokuwepo hapa, kama kulitilia ubani kwa sababu kila mwaka.
Hii imekuwa ni kama Wazee, unajua wazee na mashehe ndiyo mashehe. Walijua kwamba Mwenyezi Mungu anasema adiuni astajibu lakum, niombeni nitakupeni. Sasa miongoni mwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akasema tena niombeni bi asma'illah, niombeni kwa majina yangu yaliyokuwa matukufu. Sasa wazee wakapanga kwamba kila unapofika mwaka ipo haja kuja hapa katika ukingo wa kijiji kama hapa kuja kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ajalie kheri katika kijiji chetu, aondoe husuda, husuda zote zikitoka huko basi hapa ziwe mwisho, na kheri zote inshallah ziingie katika kijiji chetu kwa kila mwaka, kwa kila tunapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo wazee wetu wametuachia, na kama tunavyoona hivi mashehe na waalimu wamekutanika hapa katika viwanja hivi, na hii ndio asili tokea wakati huo, na ndio sehemu yetu hii hii, na sisi tunaomba watoto wetu tukawacha huko nyuma waje hapa kwa ajili ya kusoma dua kama hii ya wazee, dua tukufu.
Soma Qur'ani hii kwa ajili ya kingo ya mja wetu, kuwa na kila baa iwe mbali na sisi, ndio kusudio la hapa. Shari inshallah ipite mbali na kheri inshallah itukaribie, ndio kusudio la hapa, hatuna jengine lolote. Hayo toka wazee wetu ndio akifanya hivi, toka wazee wetu akifanya hivi na tumerisi kwao. Tunaomba dua ya kheri wa mji wetu, tukimaliza ndio hatuna zaidi ya hili.
Na kama kesho tunaoga mwaka kogwa, tunatuma watoto wote wanaingia majumbani mwa majirani, mwa marafiki, wanakuna mafurungu, wanapewa mipunga, tunajaza mpaka mitungi kibao. Sasa hivi majaba tunajaza, tukisha kujaza yale majaba tunatwanga mikate. Asubuhi tunaanguka pwani, inakatwa mikate, tunakula na watoto wetu sote bweni hapa. Tukisha kutoka katika nini? Katika kuoga mwaka. Na kula katika kuoga mwaka, tukisha kurudi tunarudi sote, hakuna kurudia nyuma. Mwenye kurudia nyuma anaambiwaje? Anageuka jiwe. Yale maradhi anaenda kuyachukua yote yale, yanamudia yeye. Tukisha hapo, kisha kula mikate, kila mtu safari. Tushamaliza kufanyaje? Kuoga mwaka kwa mwaka ule mpaka mwaka mwinginewe.
Tulikuwa tunahamasisha mwaka wetu tuliouona kwa wazee wetu. Mwanzo tulikuwa tunatafuna michele pwani, tunapika mikate. Kwa hiyo ni asili yetu tunaiendeleza sisi watu wa Bweni, na hapa leo ndo siku ya mwaka kogwa. Kwa hiyo sina mengi zaidi, nimewakilisha kwa vijana. Tulikuwa tunauendeleza mila zetu na utamaduni kwa kutimiza za mwaka kogwa. Mwaka kogwa una umuhimu, vijukuu vyetu, watoto wetu wajue nini tunafanya hapo zamani walikuwa wanafanya wazee wetu. Kwa hiyo tunakwenda
Mwaka kogwa wazee wetu wakienda shamba kisha kurudi shamba wanafanya kama sherehe. Halafu ukirudi kwa upande mwingine inakuwa kama asili ya zamani. Wazee wetu mwanzo walikuwa wanatafuna michele, kabla hapo inawekwa michele inalowekwa, yani kila mmoja tukitoka tunatoka na mchele kidogo kama robo robo, tunatafuna michele inalowekwa, tunaoga, baadaye ile inatafunwa tunaondoka. Halafu watu wakasema jamani, matumbo baridi kali, tukawa tunapika mikate, tunaweka watoto wetu wote, tunawachukua tunaenda pwani, tunapika mikate, tunakula, tunaoga, tunarudi.
Jadi tangu majadi hao waliamua kuoga mwaka na kusoma hitima, hakuna lolote, hakuna la kitu chochote. Na ile jadi iliamua kuoga mwaka, ukipinduka mwaka mpya na kwenda kukoga.
Hapo zamani sisi tulipokuwa watoto tumekuja kufahamu petu hapa katika kijiji chetu cha Bweni kuna kitu kinaitwa uombaji wa furungu. Kuomba furungu maana yake unatolewa mtoto, unakwenda kwa wazee wako, shangazi zako, dada zako, bibi zako waliokuhusu, unakwenda kuomba furungu. Ukienda pale unasema, bibi, nimekuja kuomba furungu. Kwa kuwa hiki kitu kipo kinajulikana, watu wanajua umekuja kuomba nini, watu wanaingia ndani wanakwenda kutolea mpunga, hauzidi kilo moja, kati ya nusu kilo, robo kilo, kilo kasoro, au ndo umezidi kilo moja. Sasa unapewa, unakwenda na kikapu chako, unatiliwa, unaondoka mpaka kisha kuja kikapu kile unakwenda kumea. Maana unazunguka kwa wazee wako waliokuhusu wa kijiji kizima. Unakwenda unaomba kitu kile, unapewa, unakwenda kuweka nyumbani. Ukishakuweka nyumbani kitu kile unawekwa mpunga ule, unaandaliwa kabla ya mwaka kogwa kama wiki moja mbele. Mpunga ule unakuja unaandaliwa, unaanikwa, unatwangwa, ukishakutwangwa unasagwa kwa usagaji wa kienyeji wa zamani, sio usagaji wa sasa wa mashine. Usagaji wa kinu, maana yake unatimbuliwa.
Ukishakutimbuliwa unakuja unatiwekwa vitu vyake, unaumuliwa, unapikwa mikate. Mikate ile inakuja kuliwa siku kama ya leo ya mwaka kogwa, baada ya kuisha kusoma hitima ile kule ya zindiko la mji na kusoma hitima nyingine za kijiji. Baadaye watu wanateremka pwani, wanakwenda kuoga pwani, wanasema tunaondosha maradhi ya mwaka uliopita, tunakaribisha neema za mwaka unaoingia. Watu wanakwenda wanaoga pwani si chini ya masaa mawili. Wakimaliza kuoga pwani, wanakuja juu pale mwisho wa maji, wanakuja, inakuja kuandaliwa ile mikate, inaliwa kwa siku ile. Habari zile zimekwisha, watu wanaendelea kama vile wako kwenye sikukuu ya mwaka kogwa.
Natumai umeelewa fika juu ya maana halisi ya Mwakakogwa, jinsi unavyofanyika katika kisiwa cha Mafia, kijiji cha Bweni. Licha ya hayo yote kuyasikia na kuyaona, kabla ya kufanyika yote hayo, kwanza wazee na mashehe mashuhuri wa kijiji cha Bweni huenda kusoma hitima kwa ajili ya kuwarehemu wazee waliotangulia mbele ya haki, pamoja na dua ya kukifunga kijiji chao na balaa zote mbaya za walimwengu na majini, na ndio mambo mengine yanaendelea kwa siku hiyo. Nimepata bahati ya kuhudhuria hitima hiyo kama hapa.
ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه أنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على
طاقة لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، آمين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الأمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها بها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين والعاقبة للمتقين. إهداء الصلوات واجبات على كل مسلم ومسلمة.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا يا ربنا شر ما قضيت، وقنا يا ربنا شر ما قضيت.
Pamoja na hayo yote yaliyofanyika, lakini katika kizazi cha sasa suala zima la Mwakakogwa limepuuzwa kwa asilimia kubwa na jamii ya kijiji cha Bweni, licha wazee wa kijiji hicho wanaamini kutofanyika kwa tamaduni hiyo hupelekea mabalaa kujitokeza kwa wingi. Wazazi na vijana waliojitokeza kwenye Mwakakogwa kwa mwaka huu wamehamasisha jamii kujitokeza kwa wingi kushiriki kuzienzi tamaduni zilizoachwa na wazee wao ili kuepuka majanga yasiyo ya lazima.
Tunaahidi kwamba hili swala tutaliendeleza inshallah, lakini pia tunasikitika kwa sababu masikitiko yetu makubwa kwamba tunakuja zetu hapa kusoma, lakini tunakuja kama hivi vijana tunakuja wachache. Sasa tulikuwa tunaomba kwa hili kidogo, vijana kama vijana tuzinduke kwa hili, tujitahidi tuje ili turithi kutoka kwa wazee wetu, ili kwa sababu sisi tuwarithi wa haya mambo. Kwa
Kwa vijana tuje tuyalisi hayo mambo. Kwa hiyo na mimi ndio nimekuja kujifunza ili mradi na mimi endapo wakitangulia mbele za haki tuwe tunaendeleza haya maswala. Kwa hiyo na mimi ni miongoni mwao, nimekuja kujifunza. Naomba vijana wenzangu nao waje kujifunza kama nilivyokuja mimi hapa. Mimi nimejifunza mambo mengi. Cha kwanza tunaombea dua wazee wetu. Cha pili kwamba yani tunalinda mji wetu kutokana na mambo mabaya yasifanyike. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu watu wanasemaga da usiku sio vizuri, tunafanywa vitu vibaya, lakini dua ambalo ukiomba Mungu anajalia watu wataishi vizuri.
Zamani wazee wetu walisema mwaka kogwa wanapika mikate, wanakula, wanatembua michele, wanakula kula michele. Kwa hiyo yangu mimi ninasema vijana wenzangu au wazazi wenzangu, tuhamasishane, tuendeleze mwaka kogwa kama zamani, au mnasemaje? Ndio.
Tujitahidini tuendeleze hili pambano jamani, tusiwe nyuma. Tunaziacha mila na desturi za zamani, ndio maana zinatuzuru. Mama maradhi hayaishi. Mwaka upo haupo mwakani? Upo. Basi tufanyeni jitihada, tuogeni.
Kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka kogwa mwaka huu umekogwa freshi vizuri, tunashukuru, tumefurahi, tumeenjoy.
Hivi kutokana na maadili yalivyoporomoka sasa hivi hanakuwa hakuna, yaani wanakwenda kuoga watu. Unajua watu wa sasa hivi wengi wamesoma kwa visomo vyote vya Kizungu na visomo vya Kiarabu. Sasa wale waliosoma Kizungu wanajiona sisi ndo tushapata, hatuna tena habari ya mwaka kogwa. Na wale waliosoma Kiarabu wengine wamekuja kupoteza yale maadili, wamekuja kusema kwamba vitu vile havifai, vinaendelezwa kidogo kidogo, lakini kwa sasa hivi hali kidogo imekuwa si nzuri sana kwa habari ya mwaka kogwa kikwe kwetu. Jamii inaiambia kama inaweza kubadilika, bora tubadilike, turudie kwa wazee, kwa sababu sasa hivi majanga mengi yanatufika kutokana na kukosa vitu kama hivi. Kwa sababu bweni hapa palikuwa na mwaka kogwa, ndio hivyo unasuasua. Bweni hapa tulikuwa na swadaka, zinguo la mji, watu walikuwa wanakusanyika, wanatawanyika, wanasoma Qur'ani, mwisho wake inakuja inapikwa mikate kwa mchuzi wa nyama tunakula. Lakini kutokana na usomi wa sasa hivi watu walivyo bwana, tunasema tumeendelea, vitu hivi vyote tumetupa na majanga mengi yanakuja. Jamii inaiambia kama inaweza kubadilika, bora tubadilike, turudie kwa wazee, kwa sababu sasa hivi majanga mengi yanatufika kutokana na kukosa vitu kama hivi. Kwa sababu bweni hapa palikuwa na mwaka kogwa, ndio hivyo unasuasua. Bweni hapa tulikuwa na swadaka, zinguo la mji, watu walikuwa wanakusanyika, wanatawanyika, wanasoma Qur'ani, mwisho wake inakuja inapikwa mikate kwa mchuzi wa nyama tunakula. Lakini kutokana na usomi wa sasa hivi watu walivyo bwana, tunasema tumeendelea, vitu hivi vyote tumetupa na majanga mengi yanakuja.
Lakini cha kushangaza zaidi, licha ya vijana wa sasa na jamii inayowazunguka kujawa na utandawazi na kupelekea kutoona umuhimu wa tamaduni hiyo, lakini akina mama wanadai baadhi ya wanaume pia wanachangia kupunguza kasi na hamasa ya tamaduni hiyo ya mwakakogwa.
Janga yako mengi yamejitokeza, lakini watu hawataki. Wangejitolea, tungejitolea wazazi, wazee, kwanza haswa wanaume ndio nutia shabuka kukosa kukoga. Wewe ndio wanawake kakoge pwani, ndio kitu anatukosesha koga mwaka. Kwa sababu wanawake anataka kukoga. Kama natuambia kesho kutwa mwaka, basi sie tuko pale pale. Tungekoga tu mwaka na wenetu. Lakini wanaume, wanawake kakoge pwani, atoke hapa kakoge pwani, ndio tuvunja haswa wanaume.
Hivyo ni kwa ufupi tu, lakini niwaibie siri moja wapenzi. Hakuna kitu kibaya ama kizuri sana katika ulimwengu huu wa dunia tunaoishi kama imani. Unapoamini ima iwe kitu kizuri ama kibaya, bila ya kukifanya unadhani ya kwamba una deni kubwa ambalo unadaiwa. Na ndio maana hapa unaona uhalisia wa wazee wa kijiji cha Bweni wanaamini kuwa kutoogwa kwa mwakakogwa vile inavyostahiki kuogwa kwa sasa inapelekea kutokea kwa mabalaa mengi katika kijiji chao ukilinganisha na zamani walivyokuwa wanafuata mila, silka na tamaduni zote za kufuata na kuogwa kwa mwakakogwa huu. Basi mimi sina la ziada. Kumbuka jina langu ni Hadija Waziri. Karibu na kwaheri.
Ukikoga lazima utaloa.
Mwaka ukikoga lazima utaloa.
Mwaka ukikoga lazima utaloa.
Mwaka ukikoga lazima utaloa.